Watoto wawili ambao ni mapacha umri wa miaka 17 wakazi wa kijiji cha Bubale kilichopo kata ya Nkololo wilayani Bariadi mkoani Simiyu wamepoteza uhai kwa kile kilichodaiwa kupewa dawa na mganga wa tiba asili na tiba mbadala, lengo likiwa ni kuongeza matiti ili waweze kuolewa. Kwa mujibu wa majirani wa mganga akiwemo mwenyekiti wa kijiji cha Byuna, wamemtaja mganga huyo kuwa ni Masunga Tumolo, na wanasema watoto hao walikuwa kwa mganga kijiji cha Byuna na walikuwa wameenda kuoga dawa ya kuotesha matiti.
Walikuwa wamekuja kuoshwa ili kusudi waote matiti. Sisi kama wananchi kwa kweli linatushangaza kwa sababu mimi ninavyojua Mungu ndio waga anapanga mwili wa binadamu. Kilichokuwa tunaomba tu hata hao waganga wa jadi na wenyewe wasio wanaingilia mipango mingine ambayo imepangwa na Mungu, kwa sababu Mungu ndio anayemuumba mwanadamu, ndio anayempa viungo vyote. Mimi nilikuwa naiomba serikali tu ikazie kuelimisha waganga wa jadi wawe makini, wasio wanaingilia na magonjwa mengine kuyatibu ambayo hayawahusu.
Nikapigiwa kwamba kuna hili moja mbili moja, mwingine amefia pale kwenye kituo cha afya, na nikafika kweli kushuhudia, nikakuta na yule kweli limetendeka kweli, na mimi ninashangaa. Kwa hiyo naiomba serikali tuungane nayo kutoa ushauri kwa zidi ya waganga.
Tukio hilo limethibitishwa na mganga mfawidhi wa kituo cha afya Byuna Dr. Deogratius Mtaki, ambapo amesema awali alipokea mwili wa Dotto baadaye ukaletwa Kulwa akiwa mahututi, baada ya muda mfupi naye akapoteza uhai.
Mnamo majira saa 10 usiku tumepokea mwili wa binti aliyetambulika kwa jina la Dotto Yohana Saku mwenye umri wa miaka 17. Tayari alikuwa ameshapoteza uhai wake tulivyofanyia uchunguzi. Baada ya masaa mawili saa 12 tukampokea pia mgonjwa Kulwa Yohana Saku ambaye ameletwa pia akiwa na hali ngumu kidogo mahututi. Tukajaribu kumpatia huduma ya kwanza ya matibabu na kufanya vipimo vingine. Mnamo muda wa saa 3 pia akawa amepoteza uhai wake. Chanzo cha tatizo la hawa mabinti pelekwa kwa mganga wa tiba asilia kwa ajili ya kupata huduma za matibabu. Kwa hiyo kuna dawa walizokuwa wametumia kule, ndo baada ya kumaliza kuzitumia wakawa wameanza kutapika, wametapika, ndo kuja kuwapelekea mpaka kufikia hatua ya kupoteza uhai wao. Nishauri tu jamii wajitahidi kwa wanakuja kwanza kupata huduma za kitaalamu mahospitalini kabla ya kupeleka watoto kwenye au wagonjwa kwa waganga wa tiba asilia.
Mkuu wa wilaya ya Bariadi akiwa eneo la tukio amekemea kitendo hicho na kulitaka jeshi la polisi kuwachukulia hatua.
Watoto wawili kweli tumefikia hapo? OCD, taarifa hii unayo? Huyo mganga apatikane, awe amekimbia ameenda wapi apatikane, na mke wake mmeshampata, si ndio? Huyo mke wake akae ndani na mpaka huyo mwanaume huyo mganga apatikane. Hayo ni mauaji kama yanavyofanyika sehemu nyingine. Aibu kubwa kupita kiasi. Mheshimiwa Rais anajenga majengo watoto wa kike na wa kiume wakasome, huku nyinyi mnahangaika kuwaozesha watoto kweli? Hawa wachukuliwe hatua. Hiyo ni kesi ya mauaji kama ya zilivyo nyingine, wapelekwe mahakamani, sheria ichukue mkondo wake. Hapana, hapana, watoto wa kike wakasome. Na mimi niwaambie, niko hapa nitashughulika na wote wanaochezea maisha ya mtoto wa kike au mtoto wa kiume. Haiwezekani rais wa nchi awe anahangaika, Mama Samia anahangaika kote duniani huko kutafuta fedha, anajenga madarasa, ameleta fedha kwenye wilaya hii mpaka shetani mwenyewe anashangaa. Kwa mara ya kwanza shetani anashangaa fedha zinazomwagwa hapa na miradi inayotekelezwa. Lakini sisi huku tuko bize kuwezesha watoto wa kike. Sasa mnataka haya madarasa wakasome kina nani? Haikubaliki.